Karibu kwenye ZEGUY ya Juma Omari Lauren Jol Master Classic Funny Guy. Uko wapi? Uko Mwanza, uko Arusha, uko Mbeya, uko Morogoro, uko Tanga, mara nyingi upo Nairobi, upo Uganda, upo Kongo. Naomba nikwambie karibu sana tena, uko wakati sahihi kabisa yani. Twende break fupi, tukirudi ha. Ha. Yes, umerudi tena kwenye ZEGUY ya Juma Omari Lauren Jol Master Classic Funny Guy. Mara nyingi upenda. Je m'appelle, je te quiero, patiko pare testero. Wiki hii imekuwa na surprises nyingi sana, na moja ya surprise kubwa wiki hii ni baada ya Simba kuperform Yanga. But speaking of surprises, tofauti kati ya surprise za wenzetu na za kwetu ni hii.
Look over there. 2, 3.
Did you buy me a helicopter? We're going to Rocking the Daisies on a helicopter.
I know. I'm so excited.
Okay, nani? Naomba nikupeleke tukamwangalie Bwana Rushamburu. Leo Rushamburu ametuandalia nini siku ya leo? Naomba nikwambie kitu kimoja ndugu mpenzi mtazamaji. Nikwambie tu, unachoambiwa wanasema cha kuambiwa changanya na cha kwako. Afu wewe mwangu nishakukataza. Mwangu unapenda sana kuvuta masigara. Masigara atakusaidia nini mwangu wewe naye masigara masigara tu mwangu wewe. Kila siku ni mambo ya sigara tu mwangu wewe.
Sasa ndo starehe iliyobaki babu.
Starehe gani hii starehe hii? Kujiunguza mapafu. Wanatumwagia, umeona sigara zako mpaka zinawauzi wapangaji hapa wanatumwagia maji machafu. Acha dharau mwangu. Haya miadarati haya mwangu yanaharibu mapafu. Unapovuta hiyo sigara hiyo, nakwambia unapovuta sigara hiyo inakusababisha kwenye mapafu humu.
Wewe mapafu unayajua wewe.
Mapafu. Mapafu humu yanakuwa yani pale ambapo wanachuja oil inatoka oil chafu.
Ah, wewe Rushamburu wewe.
Nakwambia kweli, hii inasababisha uharibikaji wa mapafu, kesho inakuja kuharibika mapafu. Hata kwenye moyo hapa.
Wangu mimi huo au wa kwako?
Moyo wako inasababisha chembe moyo. Moyo yani hapa moyo unakuwa unavuja damu.
Moyo huo.
Moyo hapa. Alafu inasababisha sigara, tatizo lake kubwa kabisa yani figo. Figo inaungua. Inaunguza figo. Kwa sababu mwili una figo mbili. Figo, umeona? Gusa hapa. Gusa hapa. Gusa hiyo. Hiyo figo hiyo. Kwa hiyo unapovuta inaenda kuharibu figo.
Wewe Rushamburu wewe, embu.
Figo ya kwanza, figo ya pili. Ndio pale mnaenda kununua figo, ndio hapo sasa. Nakwambia mwangu.
Ushawahi kutesti?
Nivutaje mimi sitaki maana. Shinda shinda shetani, shinda shetani, shetani shinda. Ufu kwa jina la Yesu. Usinivutishe mimi mihadarati.
Ushaanza kupoteza network wewe.
Au wewe. Wewe unamuelewa huyu mambo yake ya kuvuta sigara kila siku masigara masigara mwangu?
Unasemaje?
Eh?
Unasemaje?
Unaona sasa?
Unasemaje?
Unaona sasa?
Nasema ya kwamba unamuelewa huyu anapovuta masigara mavyombo ya moto haya?
Nini?
Ah, Zuchu.
Zuchu.
Namuelewa Zuchu kui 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 anaimba. Namuelewa.
Sasa bora uvute sigara tu.
Zuchu.
Na maana mambo yenyewe ndo namna hii.
Zuchu tena.
Unamkata mtu mikofi hapa.
Sio Zuchu wewe. Anavuta sigara, namwambia hivi sigara zina madhara ya moyoni.
Ah, amekupata yule na daka Yanga Diala, na daka Yanga yule. Mishale mkwepa mishale Diala. Shumbulu we Diala yule Diala Shumbulu Diala.
Diala kaingiaje tena wewe baba wewe?
Sasa sikia.
Umemvutia sigara huyu?
Sijamvutisha babu. Nini? Mbona unaongea sana mzee? Yaani sigara ndo nakutoa povu lote hilo. Baridi basi, ngoja nizime. Baridi. Haya, nimezima. Hapo umelizika.
Kanivuruga huyu Diala tena Zuchu tena na sigara Zuchu.
Nimezima sigara yangu hii hapa hii, nimezima. Tuongee jambo la maana sasa. Rushamburu mwenyewe. Wewe maisha sasa unaonaje mwanangu maisha?
Maisha magumu.
Maisha magumu.
Au wewe unaonaje maisha? Maisha magumu sio magumu?
Ah, unanichanganya mie bwana, chati mwenzako bwana nchanganya.
Maisha magumu sio magumu?
Nani?
Maisha magumu sio magumu?
Ndumu.
Mungu wangu.
Ah, anchanganya bwana mambo yako bwana, changanya mie.
Chati baba.
Ah.
Chati.
Ndiyo
Chati baba.
Chati baba, chati.
chapati. Chapati.
Chapati tena Mungu wangu.
Haya, sawa.
Chapati, chapati.
Sawa.
Chapati.
Haya.
Sasa Lushambulu tuingie huku kwanza kwenye maisha babu. Huyu achana naye, huyu muona mambo yake yako naniliu, mambo mengi huyu naye.
Chana naye kweli.
Tuingie huku babu, maisha sasa hivi ona yaonaje? Yaani unaona maisha magumu babu.
Maisha magumu.
Magumu.
Maisha magumu ndugu yangu.
Nakupa mbinu sasa ya kutoboa sasa maisha sasa.
Kweli?
Nakupa mbinu hiyo. Si mnaonaga sisi tunavuta sigara hatuna akili.
Mnazo sometimes.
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 Sasa subiri leo nikupe. Nakupa idea hiyo.
Ndio.
Nakupa nini?
Idea.
Nakupa nini?
Idea.
Unajua saizi maisha watu wanatoboa kutokana na wanawake.
Yaani mtu anatumia anatoboa kwa sababu ya wanawake vipi?
Mtu anatoboa, mwanamke anamtobolesha mtu, anakuwa star, anakuwa na hela, anakuwa na
Yaani mwanamke anakufanya unakuwa na hela.
ndio
Mwanamke yani una kivipi yani?
Diamond huyo hapo, Diamond huyo. Unafikiri katoboa kwa sababu gani? Unamjua Zari the boss lady.
Zari yule.
The boss lady.
Lady.
Ana machapa, ana mahela nini.
Ndio akampa hela Diamond. Kumbe nilikuwa sijui bana.
Ujue? Ujue?
Nilikuwa nimelala usingizini mimi.
Mimi shida yangu wewe mwanangu nikutoe huko. Yaani mimi nishaamua kukaa na masigara. Mimi zaidi ya masigara, mimi na masigara.
Kwa hiyo wewe mwenyewe pia madem ndio anakusababisha unafanikiwa eti?
Nafikiri tunawaka, tunapendeza, nafikiri manini yani.
Mwanamke eti?
Unatafuta kabibi kako kamoja safi. Kabibi kako kamoja safi. Kabibi matata
Unamtafuta bibi yako mmoja matata
sana. Afu wewe na nini?
awe na hela. Bibi yako. Bibi yako.
Umenipata kumbe, ushanipata.
Natafuta nani?
Bibi yako mmoja
Bibi yangu mmoja mkali safi.
na hela zako unapata, unavuna hela zako nini, mambo yanaenda. Oya Lushambulu.
Tulia wewe baba, nitafuta bibi yangu.
Ni sema.
Oya, umemuelewa alivyonyanyuka huyo? Mbona kama sijampata sasa mambo yake naona.
Ana achana naye mimi anazinguaga yule. Mimi kwa nachata nsumbua sumbua tu hapa kila mara nsumbua sumbua.
Ndulila mama, ndulila kanjuku mama, ndulila kankanyanyo kandulila kankanyanyo kandulila kankanyanyo kandulila kandulila.
Terereka. Terereka. Kanterereka. Kanterereka.
Ah, mme wangu, mme wangu.
Ah! Niambie baby.
Amekuja mwangu wao jamani wangu wangu.
Yeah.
Hey, mwangu jamani.
Safi.
Lushamburu mwangu.
Niambie.
Mambo yanaenda. Ah.
Upo shega bibi.
Wameniiba kabisa. Wameniiba. Wameniiba.
Yeah.
Chauko mme wangu.
Nipo shega.
Ah, wamekuiba. Ya, ya, ya. Umeniacha.
Sawa, kaka, kaa tu hapa.
Tupo, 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 tupo. Tupo. Ya, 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 ya.
Najua wewe. Pole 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 baby.
Ya, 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 ya.
Pole pole. Pole baby.
Ya, ndugu yangu, ndugu wangu, tunacheka.
Pole.
Tunacheka ya dunia ya acha.
Najua. Pole sana.
Ulikuwa wapi ndugu yangu?
Na nilikuwa nani pale kijiweni kwa Masela.
Sawa. Tupo, tupo.
Nimeona sasa nikafanyaje sasa?
Sawa, sawa.
Nije kwa nani? Kwa bibi yangu.
Kwa bibi yako.
Ndio nakasemaje?
Sawa, sawa.
Nafike na nakakumbuka kwamba hata nilipofika hapa ukaniambiaje?
Sawa ndugu wangu. Sawa.
Ukaniita nani? Mme wangu.
Mume wangu. Wewe ni mume wangu.
Asante.
Wewe wa moyo.
Hapo ni kisi ni chumu.
Mwa.
Ni chumu ni kisi.
Mwa.
Ni chumu ni kisi. Ah, jamani. Sasa bibi.
Lushamburu siku hizi umebadilika wewe.
Hamna, sijabadilika.
Mjanja mjanja wewe ndugu wangu.
Hamna, sio mjanja mimi.
Tupo, tupo mnao.
Nenda kutoboa. Naenda kufanikiwa sasa. Naenda kupata mafanikio ya haraka, ya mapema. Okay. Nilikuwa nikikuchenga chenga toka niko mdogo.
Kwa hiyo leo umeniletea kale kahela.
Hamna sio hela. Kwako sasa.
Sawa.
Nimeamua kuja sasa kama wewe kama demu wangu, uwe mpenzi wangu sasa, tuamue kabisa tuanze maisha ya kweli kweli kabisa yani. Nikupende unipende kama unavyonipendaga. Na mimi sasa hivi nimeamua kukupenda. Nimeamua kuwa mpenzi wako sasa wa mahaba kabisa yani. Nimekuwa mume wako wa rasmi sasa.
Lushamburu unasemaje?
Wewe ni demu wangu.
Ah?
Nimegundua kwamba wanasema kwamba nani ng'ombe azeeki maini, mtoto la kidigo, mtoto la kisukuma wewe. Wanakuambia mwili umezeeka lakini moyo
Mapenzi unayo demu langu wewe. Yeah. Kuchi kuchi hota he. Ah, penzi la mzee. Kuchi sasa unipe hela, sawa? Unipe hela. Nataka uanze sasa hivi kunipa hela. Sawa? Uwe unanipa hela sasa hivi.
Kwa hiyo wewe Lushambulu unasema kwamba mimi niwe demu wako.
Ndiyo demu wangu, wewe demu.
Hivi wewe mtoto umechanganyikiwa, Lushambulu umechanganyikiwa.
Sijachanganyikiwa. Na ndugu yangu. Karibu bana. Nipo na shemeji yako.
Bibi, shikamoo bibi.
Maraba, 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 maraba.
Sio bibi bana, unaharibu bana wewe. Wewe vipi bana wewe? Shemeji yako.
Wewe kijana wewe, mwambie huyu ndugu yako pumbavu
Kwani Lushamburu tuliongea nini?
Tuliongea nini wewe vipi bana?
wewe.
Uliniambia wewe, kwani uliniambia nini?
Wewe kijana wewe, huyo kijana upumbavu wa ndugu yako anaokuja kuniletea hapa,
Acha baby, baby tulia, tulia, tulia.
Bibi.
Baby tulia.
ananiambia kwamba mimi
Tulia basi baby. Mwanaume akiwa anaongea na unyamaza. Shut up.
pumbavu.
Umesikia? Shemeji yako. Kama ulivyoniambia maneno yako pale kijiweni, ukaniambia kwamba tafuta nani? Bibi yako mmoja mwenye hela. Huyu hapa sasa ndo nimekuja sasa.
Lushamburu, Lushamburu, mambo mengine napaswa uelewe rafiki yangu. Sio bibi yako. Nasema kabebi kako, yani kabibi ni kamchumba.
Si bibi, umesema tafuta bibi. Bibi, bibi, umesema tafuta bibi yako. Kwani ni bibi wa nani?
Sasa hujanielewa hapo, sio bibi yako huyu Lushamburu.
Si bibi yangu huyu wewe.
Hivi nyewe vijana pumbavu. Kwa hiyo huko mmetoka huko mmechanganyana kwenye mapitio yenu kwamba hivi Lushambulu unanikosea heshima mimi bibi yako eti.
Naye mambo yako na huyu naye rafiki yangu nawe.
Hajanidanganya bibi, hajanidanganya.
Lushambulu nakwambia toka pumbavu.
Mama yangu hajanidanganya.
Unanikosea heshima mimi.
Hatari. Huyo ndo bwana Lushamburu nimemwona na bibi yake. Walichokifanya ni wao, yani kama nilivyowaambia cha kuambiwa changana cha kwako. Na ule msemo unaosema kwamba don't judge a book by its cover, yani umzaniaye ndiye kumbe sie. Najua unaweza ukajiuliza, Juma unamaanisha nini? Lakini Juma unataka kutueleza nini leo? Juma unataka kutufafanulia nini leo? Ulishawahi kusikia wanakwambia umri ni namba tu? Sasa mwasisi wake ni huyo.
Una umri gani sasa hivi?
Ana miaka 12.
12.
Yes.
Acha mambo yako bwana.
Miaka 12. Sasa wewe una kadi langu la kliniki. Mimi ndo nakwambia nina miaka 12. Hata sura yangu, mwili uone.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe hujawahi kukutana na mwanaume?
Bado natafuta mwanaume.
Ewa, ndugu zangu msichanganyikiwe na haya makasha. Haya ni makasha tu. Haya ni makasha tu nakwambia. Hivi kwa kuniangalia mimi. Unaweza ukasema na miaka mingapi? 30. Usichanganyikiwe na cover. 30. 45. 50. Nikwambie kitu. Mimi na miaka 3. Bado nanyonya mtoto wa kiume. Mwingine mwenye umri mdogo. Nataka nikuonyeshe leo watoto wanaoongoza kwa utoto ni hawa wafuatao. Sema tukamwangalie Mr. Lawama. Diamond Platnumz and my God is ready. Vipi Diamond Platnumz?
Ah, niambie babu.
Upo fresh dogo?
Fresh.
Uko poa kabisa kamanda?
Unyama yani.
Chip D Chip Denga.
Ya mwenyewe hapa.
Dogo ni hatari wewe.
Simba.
Simba.
Lion.
Ryan kabisa. Sasa lengo na madhumuni ya barua hii ni kuja hapa ni kukuambia ya kwamba mimi na kipaji. Na nina kipaji kikubwa sana cha kuimba. Yaani mimi ni mwimbaji mkali, ni mwimbaji hatari sana. Nimefundishwa THT pale.
We mzee au nani mwingine? Yaani
Mimi hapa unaponiona hivi, mimi ni mkali sana kwenye swala la uimbaji.
acha masiara bwana.
Nakwambia, mimi ni hatari.
Nipe kitu.
Nikuchape.
Nichapie.
Kiana. Okay. Kwa nini nani? Nani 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 nini? Hey mama no say bye bye.
Say bye bye.
Oa, oa, oa. Mzee, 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 mzee. Oa mzee.
So bad.
Babu.
Tulia basi Diamond Platnumz. So bad.
Oa mzee.
I'm single.
Listen. Oa mzee, mzee.
Do you know you said I'm single?
Msikiliza basi.
Eh?
Umekuja kunikashifu au nyimbo gani unaimba? Afu unaimbaje? Mbona sikuelewi?
Nyimbo gani naimba? Si nyimbo ya nanili, nyimbo naimba nyimbo kabisa, nyimbo nzuri.
Hebu acha kuzingua bwana. Kama umeshindwa kukaa hapa naomba uende. Yeah.
Sasa nimekaaje lakini wewe kijana, lakini mbona ni mbabaifu wewe baba wewe?
Hujui kuimba. Hujui kuimba, listen, hujui kuimba.
Sijui kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo unaniziaka kabisa tunaambia mimi sijui kuimba Diamond. Mbona sifa zako huko ni nzuri sana, lakini hapa unachonionyesha ni sifa mbaya sana. Nimekosea nini wewe baba lakini wewe baba wewe? Nimekosea nini wewe kijana wewe? Eh? Kuimba nyimbo tu, nyimbo nzuri kabisa unaniambia hivyo jamani. Mbona na roho mbaya sana wewe Platinum Diamond? Eh? Nimekosea nini? Eti unaniambia kabisa sijui kuimba. Kwa nini hata usinidanganye? Okay. Kuachana hiyo swala la kuimba, okay poa, huenda sina kipaji sawa, hamna shida. Haya ni maisha tu lakini na kipaji kingine. Na kipaji kingine.
Ah, unataka uniletee tena?
Hamna, na kipaji kingine kweli hiki na niko serious.
Ah, nipe iko kingine. Sitaki kama kile, nataka iko.
Na kipaji cha uchawa. Wewe sina machawa wako sio kina Baba Levo, sio kina nani? Mimi na kipaji cha kukuchawia wewe. Ngoja nikuchawie. Nataka nikuchawie, sawa? Nipe action.
Ah, okay, action.
Platinum! Ha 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 ha! Umepoa, uko vizuri kabisa, una hela kuliko mtu yote, pumbavu zako. Yaani wewe ni bonge la mwanaume wewe. Hayupo mwanaume kama wewe dunia nzima. Ay ay ay. Platinum. Chibudi chibudenga.
Okay, hiyo inatosha.
Umepoa, umepoa.
Ah, inatosha, inatosha. Nipe.
Hujapoa, hujapoa. Au hiyo imekaa vibaya?
Sikia. Nipe kingine, iko achana nacho, iko achana.
Sio kizuri.
Yeah, it's okay. Nipe kingine. Nipe cha mwisho.
Nakuridhishaje kaka wewe? Wanawake zako wanaweza kukuridhisha kweli kwa mwendo huu? Uriziki we baba. Okay. Kipaji kingine. Mimi ni wewe una media.
Yeah.
Si una chombo cha habari.
Yeah.
Mimi naweza kutangaza. Watangazaji wako wale wote pale kwenye chombo chako cha media mimi nawafunika mimi.
Wewe unajua kutangaza au sio?
Vibaya. Vibaya sana, ni hatari kabisa.
Mtangazaji wangu gani unamjua pale?
Mpaka nitangaze kwanza. Ngoja nikutangazie kwanza uone hapo.
Ah, tangaza tu. Okay, tangaza.
Ngoja nikutangazie uone. Okay. Alright, manze. Basi ni katika anda za ma introduction unakutana pale na ari asari katika R cinema.
Ah, yeah. Yeah, yeah, ni kiboko. Ah. Oa, sikia, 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 sikia.
Alright manze. Na ni nyakati za Lala Cinema.
Sikia.
Ni DJ Afro Amigos.
Okay, sikia, sikia. Sikia. Kwa hapo ndo umetangaza wewe.
Nimetangaza.
Hujui.
Creativity wa kakangu.
Hujui kitu.
Yaani ubunifu wangu wote ndio ufanya naona kabisa ni dharau.
Hujui kitu. Sikia, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda.
Diamond Platinum.
Unaweza ukaenda.
Nimekukosea nini wewe baba wewe?
Nimekuuliza maswali. Radio yangu inaitwaje?
Radio yako. Jeshi. Unanifurahisha Platinum. Radio yako inaitwa Clouds TV.
Oh, hivi upo serious wewe?
Radio yako inaitwa Clouds TV.
Haya TV.
Clouds FM.
Hivi unawajua hata wasanii wangu kweli wewe?
Nawajua. Nawajua wasanii wako.
Okay. Nitajua wasanii wangu.
Msanii wako wa kwanza anaitwa DDDR na juzi umempa milioni 10 dola, umempa hela kabisa milioni 10 kwa nyimbo alizotoa, nyimbo kali alizotoa. Alafu sasa nakupa hii hapa moja sasa. Una msanii wa kike uongo kweli? Una msanii wa kike uongo kweli?
Anaitwa nani?
Una msanii wa kike ni uongo kweli?
Sawa, ni naye anaitwa nani?
Ni kweli unaye hauna?
Yupo.
Sasa nimejuaje? Nikutajie? Nikutajie?
Niambie anaitwa nani?
Tulia Ackson.
Ah, mzee naomba uende.
Tulia Ackson.
Oh, nimekuvumilia sana mzee wangu. Ah, yani heshima nilo
Msanii wako wa kike si anaitwa Tulia Ackson jamani.
Sawa, sawa, tulia Ackson.
Na ukitaka kuamini Mbeya amefanya nini wewe na ile mashindano ya Mbeya paka marathon. Tulia ukafanya show yake Tulia marathon. Marathon, Tulia marathon. Hujafanya Tulia marathon wa msanii wako?
Okay. Unaonekana hapa kukaa hapa unapapenda au sio? Baki wewe basi.
Sio kama sipendi nani, nisikilize basi.
Ah.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Nione huruma, mimi ni mzee, mtu mzima, nimekuzidi wewe. Mimi ni kama baba yako kabisa, tumezaliwa tumbo moja. Acha dharau dogo wewe.
Okay.
Acha dharau bana.
Okay, nisikilize.
Heshimu wakubwa zako bana wewe dogo.
Nisikilize. Hivi unajua lebo yangu inaitwaje?
Naijua. Sima kutajia kabisa wasanii wako nashinda kujua lebo.
Hayo, nitajie lebo.
Kings Music.
Wow, tumetoka kumwangalia Mr. Lawama, eh? Ametuandalia vitu vyake akiwa na Bwa Platinum, eh? Mimi sitaki kuongea mengi sana na sina muda mwingi wa kuendelea kukuambia na kubishana na Mtanzania mimi. Watanzania ni wabishi bana. Ah! Naomba niwashukuru watu ambao wamesababisha mimi Juma kuwepo hapa kwenye kideo chako. Ah, bana we. Okay, naomba nipende kushukuru watu wote ambao wamesababisha leo mimi Juma Omari Laurent kuonekana kwenye kideo chako hiki, kwenye TV yako ya Clouds hapa leo. Nipende kumshukuru director wangu anamuita Rick Saleh, Richard Swalehe, Instagram ni Rick Saleh, lakini bila kumsahau DOP wa show nzima ya Zeguy wanamuita Zaza Creative Picture, Instagram ni hilo jina anapenda kutumia mara nyingi, lakini bila kumsahau mtu wa sound wanamuita Hamisi Mshana, Instagram anapenda kutumia This is Mshana, nadhani hilo jina sahihi. Lakini bila kumsahau mtu wa behind the scene, behind wanasema mtu wa picha photographer wanamuita Alfonsi mara nyingi upenda, lakini bila kumsahau editor wa show nzima ya Zeguy ya Juma Omari Laurent Joe Master Classic Funny Guy wanamuita Chidi Luba. Naomba nikwambie kitu kimoja, kama umeona show imekufurahisha, imekupendeza sana mwangu, unaweza kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube, TikTok @JolMaster JOL Master, au Instagram yetu ya Zeguy @Zeguy Zeguy Show. Una follow pale, unaingia YouTube pale, una subscribe na kufanya kila kitu. Huruma Charles, Joseph Mwanahapa, Masinde Leonard, JB wako TX. Asanteni.